Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hizi ndoto ambazo utakapoota ndoto hizi jua kabisa Mungu anakupa habari njema inayohusu maisha yako, au anakuambia kwa habari ya ustawi, anakuambia kwa habari ya maongezeko na kwa habari ya neema kubwa. Sasa ndoto hizi ni pale ambapo ukaota ndoto pale ambapo umelala, aidha asubuhi umelala, mchana umelala, jioni, na ukaota ndoto ukaona kwamba hata usiku pia, sijasema jioni kwamba mida ya jioni, no, usiku naongelea. Sasa ukilala ukiota ndoto ukiona, unaona kuna shamba kubwa, aidha la eka moja, aidha la eka mbili, aidha la eka tano, eka 10, ukaona shamba kubwa na limestawi, limestawi kimazao, unaona mvua inanyesha kwa wakati, unaona kijani kimekolea kwenye shamba lako, au aidha ukaona kabisa mpaka matunda kwenye hilo shamba, ukaona matunda yamekomaa, au unaona mti unatoa matunda mazuri kwenye ndoto, unaona mti unatoa matunda mazuri, au ukaona shamba limestawi, mazao yamekomaa. Sasa ukiota ndoto za namna hiyo, Mungu anakuambia kwa habari ya roho ya ustawi. Maanake Mungu anakuonyesha kwamba maisha yako, siku zako za mbele yataenda kustawi, yataenda kuwa na neema kubwa, yataenda kuongezeka na kuwa na baraka kubwa. Ukiota ndoto mti unaona na matunda mengi, jua kabisa nilifundisha kwamba ukiota mti kiroho, mti kibibilia huashiria mtu, lakini pia shamba kiroho huashiria mti, lakini pia hata nyumba kiroho huashiria mtu, napo so mti mtu. Sasa hizi zote ni ishara za kiroho ambazo ni lazima uzielewe. Sasa inategemea wewe mtu ameota ndoto kwa mazingira gani, kwa maana gani, ndipo ambapo Roho Mtakatifu anatupa maelekezo. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa Mungu anaongea nayo kwa habari ya ustawi na neema kubwa. Pale ambapo unaota ndoto unaona kwamba shamba limestawi au ukaona mti umetoa matunda mengi na matunda mazuri. Kwa ukiota ndoto za namna hiyo, ni ndoto za heri na ni ndoto za baraka kwako. Inatakiwa uendelee kumwomba Mungu na kuzingira ukuta wa moto, kila mavamizi na mashambulizi yasikupate, ili uendelee kustawi na kuongezeka. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha, asante.